Asante Faraja Kihongole kwa taarifa hiyo. Ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa ufafanuzi kuhusu taarifa ya upotoshaji zinazosambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii zinazodai kuwa waheshimiwa wabunge ambao hawatachanja chanjo ya Uviko 19 hawataruhusiwa kuingia bungeni. Taarifa ya bunge hilo iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa imesema taarifa hizo hazina ukweli wowote, kwani maelekezo yaliyopo na ambayo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai amekuwa akisisitiza ni kuwahimiza waheshimiwa wabunge kujitokeza kuchanja chanjo hiyo kwa hiari. Aidha, ofisi ya Bunge imeandaa utaratibu utakaowawezesha waheshimiwa wabunge wote kupata chanjo hiyo katika viwanja vya Bunge kwa hiari yao wenyewe. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, waheshimiwa wabunge wanasisitizwa kutumia hiari hiyo kujitokeza ili kupata chanjo kwa ajili ya kujikinga wao wenyewe na hata pia kuwakinga wengine. Serikali imewatoa shaka wakazi wa kata 8 zilizopo mwambao wa mto Ruhuhu wilayani Ludewa mkoani Njombe juu ya adha wanayoipata ya kila mwaka kupoteza maisha ya wananchi kuliwa na mamba na viboko wakati wanapovuka mto huo, na kwamba ifikapo mwezi Desemba mwaka huu daraja la mto Ruhuhu linalojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 6 litakuwa limekamilika rasmi. Taarifa zaidi na Michael Patrick.
Kufuatia habari iliyotangazwa na kituo cha Channel 10 Agosti 3 mwaka huu juu ya wananchi wa kata ya Ruhuhu tarafa ya mwambao wa Ziwa Nyasa wakiomba serikali kuharakisha umaliziaji wa ujenzi wa daraja la mto Ruhuhu linalounganisha mikoa ya Njombe na Ruvuma ili kurahisisha uvukaji kwenye mto huo, hatimaye naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya ametembelea daraja la mto Ruhuhu na kupokelewa na kilio cha wananchi waishio mwambao wa Ziwa Nyasa juu ya adha wanayoipata ya kuliwa na mamba.
Kwa kweli hali